Mtazamaji wa UKC TV, karibu katika kipindi chetu cha BBS, yani Bongo Boxing Story. Ya katika kipindi chetu cha leo kuna story kidogo ambayo tunayo hapa siku hii ya leo, ni kuhusiana na bondia kutoka Morogoro ambaye anaitwa Karim Mandonga. Bondia huyu kutoka Morogoro, Karim Mandonga, alipata umaarufu juzi kati hapa, alipata umaarufu mkubwa na wa ghafla ambao hakuwahi kuupata katika maisha yake na hakutegemea kuupata katika maisha yake. Bondia huyu ambaye alicheza pambano ambalo lilikuwa pambano la Alex Kabangu kutoka Kongo na bondia wa hapa nyumbani Tanzania Twaha Kiduku, ambalo pambano hilo lilifanyika Morogoro katika ukumbi wa Tanzanite. Bana, pambano lilikuwa kali na kubwa sana. Mojawapo ya mapambano ya utangulizi ambayo yalichezwa nilikuwa kati ya bondia kutoka Gongo la Mboto ambaye alikuwa anacheza kutoka Gongo la Mboto ambaye jina lake sijalishika vizuri, kutoka kule kwa kocha Mbaruku Heri na bondia kutoka Morogoro ambaye anaitwa Karim Mandonga. Bondia huyu kutoka Morogoro Karim Mandonga, kazi yake kubwa anayoifanya pale mkoani Morogoro ambayo inaendesha shughuli yake, ambayo inaendesha maisha yake ya kila siku, kazi yake anapiga debe katika stendi ya Msamvu, stendi ya Morogoro. Yeye ni mpiga debe pale, na kazi yake nyingine ni kama hivyo, bondia akipata pambano anacheza. Kwa kutokana na kwamba ni mpiga debe stendi ya Msamvu pale Morogoro, amekuwa ni mtu maarufu sana kwa sababu ya ile kazi yake, vile vile na hii kazi yake na kuwa bondia, basi anakuwa ni rahisi sana kupata mashabiki wengi kutokana na watu na wapiga debe wenzake nini, watu wa mitaani ambao wanakuwa wanamjua sana. Basi sasa huyu bondia Morogoro bana, baada ya alicheza na bondia kutoka Dar es Salaam ambaye kutoka kwa kocha Mbaruku Heri kule Gongo la Mboto, alipokewa kwa shangwe kubwa sana siku ambayo alikuwa anacheza pambano lake, siku ambayo alikuwa anapima uzito na afya. Mimi mwenyewe nilikuwepo kule, mimi mwenyewe UKC TV nilikuwepo, nilishuhudia bondia huyu akipima uzito na afya kwa shangwe kubwa sana. Mashabiki walimfurahia sana, walipiga kelele sana kule nyumbani kwao Morogoro. Vile vile baada ya hapo nilipata fursa ya dakika mbili tatu kumfanyia interview baada ya kupima uzito, nikamuona, tukapiga story mbili tatu, akaniaminishia, akanithibitishia kwa ujasiri mkubwa, bila uoga, bila hofu ya aina yoyote kwamba pambano hilo atashinda. Lakini matokeo yake katika pambano hilo alipigwa raundi ya kwanza na sekunde chache tu, yani ile raundi ya kwanza tu alipigwa akalala. Umeona maana? Sasa watu walilia sana ndani ya ukumbi kuendana na jinsi wanaomjua mashabiki na wadau wanaomjua, walilia sana, walihuzunika sana, ushaona maana, waliumia sana kutokana na jinsi bondia wao Morogoro wanavyompenda na walivyokuwa wakimwamini jinsi alivyo shupavu na jasiri. Bana, bondia akapata umaarufu mkubwa sana kutokana na ile koo aliyopigwa raundi ya kwanza akalala. Ile koo ndio imempa umaarufu mkubwa sana, akafanywa interview na vituo vingi, media nyingi za hapa nyumbani Dar es Salaam, za hapa Tanzania, za Dar es Salaam, za huko Morogoro, akafanyiwa hata Clouds FM walimfuata huko huko Morogoro, wakamtoa Morogoro, wakamleta katika studio za Clouds FM kufanya naye interview. Umeona maana kitu ambacho kilimpatia heshima kubwa, kampatia prom kubwa ambayo hakuwahi kuipata. Ushaona maana ya hiyo hiyo prom vile vile imekuja na fursa nyingine, imekuja na baraka nyingine. Ushaona maana mojawapo ya fursa ambayo yani faida alizozipata kutokana na hiyo prom, kutokana na fight aliyoicheza. Umeona maana, kwa sababu yeye mwenyewe hakutegemea kama atapigwa, lakini kutokana na ile jinsi alivyojiamini. Hii ni mchezo, boxing ina matokeo matatu: kuna kushinda, kupigwa, kudraw.
Asikubali haya matokeo bana, si mshindani. Lakini yeye alikubaliana na matokeo yote matatu, lakini alikuwa amejipanga vizuri sana kucheza mchezo mzuri, ushaona lakini alikubaliana na matokeo. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba akipata support nzuri atakuwa bondia mzuri na ataendelea kufanya vizuri zaidi, ushaona man. Basi man, kwa hiyo sasa hivi hiyo ko ile imemletea fursa nyingine, imemfanya kuweza kufahamika sana kwa watu, kupata marafiki wengi, umeona bana, kwenye mitandao ambayo alikuwa haitumii, Instagram nini wapi. Sasa hivi amepata kazi nyingine. Hebu tuone hiyo kazi aliyoipata, akiongea kabisa hapa mbele ya waandishi wa habari na yeye mwenyewe akizungumza, tusikie kazi aliyoipata. Amepata kazi kwa bodyguard wa kocha mzungu, umeona man. Hebu tuangalie kazi aliyoipata na fursa aliyoipata kutokana na kupitia katika fani yake hii mchezo wa boxing, ngumi za kulipwa.
Kama mna mpango wa kumsogelea staff yoyote wa Insta United 2022, kazi ipo. Chief Media Officer wetu anaitwa Bwana Karim Mandonga, ngumi ya moto. Chief Security Karim Mandonga. Bwana, kuna maelekezo yoyote mapya? Hebu tumsikie Bwana Karim Mandonga kama kuna maelekezo yoyote mapya kuelekea Insta, kuelekea kwenye Ndondo Cup.
Ya, mimi naitwa Karim Mandonga mtu kazi. Yaani Karim Mandonga nimekuja sio kwamba kutangaza ndonga yangu tu peke yake. Yaani nimekuja kwa sababu ya Eastern United, nimekuja kusimamia ushindi huu wa Eastern United, kwamba unachoambiwa hivi kwamba weka pale, weka pale ni goli, sio maelezo mapya. Yaani hivyo kwa sababu watu wameacha kazi zao na wanafanya kazi. Yaani kocha kutoka Marekani kuja Tanzania usifanye swala la mchezo. Kwa hiyo Mandonga mtu kazi ana maneno mengi, ila nawakaribisha Eastern United kwa usalama na ulinzi na amani iliyotawala. Hivyo tu.
Ya, mpenzi mtazamaji wa UKC TV, nadhani umemsikia Karim Mandonga. Huyo ndio bondia Karim Mandonga. Anakuambia Mandonga mtu kazi, yani kazi kazi. Bana, hongera sana Karim Mandonga. Mungu akuzidishie, uendelee kufanikiwa zaidi kwa kutuwakilisha vizuri kupitia fani na mchezo wa boxing. Asante sana, nawatakia Ramadhani njema. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV, fanya namna hii, au sio? Asante sana.
Mazoezi afya.